Unajua, tunapozungzumia mambo ya kuangamiza au kuleta taifa pamoja, kwanza kabisa kuna yule ambaye tumempa uwezo, tumempa ala mbalimbali za kuweza kuleta Wakenya pamoja, na kisha tumemhimiza kupitia misingi ya katiba. Unapoangalia katiba, sehemu ambazo zinazungumzia urais, wadhifa wa urais, zinaelezana bayana kwamba rais ni kielelezo cha umoja wa kitaifa. Hivyo basi ni lazima alete taifa pamoja. Raila Odinga na wale viongozi wengineo walio katika upinzani pia wana jukumu la kuweza kulete watu pamoja. Lakini aliye katika upeo wa mbele zaidi ni Rais Uhuru Kenyatta.
Naam.
Yatokeapo mazuri ni yeye ndiye atakayetukuzwa. Yatokeapo mabaya ni yeye ndiye atakayelaumiwa, ndiye atakayekashifiwa. Hivyo basi kila wakati ni lazima ajiulize. Wenzake wamekuwa wakisema njooni, anapouliza yale anayoyasema Raila, Raila ameweza kuwa akisema twendeni kwenye tume ya mipaka na uchaguzi nchini, tujiulize ni vitu vipi ambavyo havikuenda sambamba, tuvirekebishe kisha tuende kwenye uchaguzi. Rais na wale walio karibu naye, wakereketwa wake, waungaji wake wa mkono, wamesema kwa sisi hatutaki kuzungumza na yeyote. Sisi tunaona watu wanaotaka kuzungumza na sisi, wanaona wameshindwa kuingia kwenye mamlaka, wanatafuta nusu mkate. Na rais anatembea na kuzunguka kote kote kwenye taifa akipeana hotuba za vishindo vya kutatanisha, vishindo kama vile ambavyo mtu huvizoa wakati ambapo anajitayarisha kwa vita. Hivi vita unajitayarisha dhidi ya nani? Wewe ni rais, ni rais wetu. Shirikisha watu, walete pamoja. Huwezi kuongoza taifa kwenda kwenye uchaguzi ambao ni uchaguzi ambao umegawanya taifa katika tabaka za kikabila.
Na Caleb, tukiwa bado katika hili swala, tunaona kwamba 71% wa Kenya wanasema hawatambui siku hii, wengine wanasema ifutiliwe mbali, hawaoni umuhimu wake. Tunaposema ushujaa, ushujaa ni nini? Tuanzie hapo, kwa sababu 71% ni watu wengi sana. Kwa hivyo tukisema siku hii miaka 54 sasa imepita ya kuwatambua mashujaa, bado tunaendelea kuadhimisha siku hii na watu 71% hawaitambui.
Ndio. Ndio. Mashujaa ni wengi Kenya hii. Mtu yote ambaye anatenda mambo ya kutengeza nchi, kuendesha uchumi wetu, akina mama ni mashujaa. Raia wa Kenya ambao kila siku wanaamka kujitafutia ajira ni mashujaa. Wananchi ambao wamekataa kwenda vitani dhidi ya kupatiwa hotuba za kutisha ni mashujaa. Wasichana wetu kama nyinyi ni mashujaa. Tuko na mashujaa katika michezo, wanariadha ni mashujaa. Lakini viongozi wengi wa kisiasa sio mashujaa. Ndio maana wananchi wanasema mashujaa wengi hatuwatambui ama hatuelewi maana ya shujaa ni nini.
Kwa hivyo sasa, kwa kuwatambua, kwa sababu tangu mabadiliko yaliyoletwa na katiba mpya iliyopitishwa mwaka 2010, ni vigezo gani vinavyotumiwa kumtambua mtu, kusema mtu fulani ni shujaa?
Ndio.
Kwa sababu kwa takriban miaka 50 au ilikuwa ni 40 na kabla katiba kupitishwa, tulikuwa tunajua ni wapiganaji wa uhuru. Kwa hivyo katiba imenakili kuwa shujaa ni nani, nani anastahili kutambuliwa siku kama ya leo.
Ndio. Kwanza ningedhani shujaa wa kwanza ambaye serikali inafaa itambue ni kumheshimu mwananchi wa kawaida, kuheshimu haki za kibinadamu za Wakenya. Atakuwa tayari wametupatia shujaa wetu ambao tumepigania kwa muda mrefu. Kuheshimu yule ambaye anataka kusema, akitaka kwenda kwenye maandamano huheshimu ushujaa. Akitaka kujiunga chama fulani huheshimu haki yake. Tutakuwa tumempatia shujaa wa kwanza haki yake.
Na serikali unaona kwamba imezingatia hilo jukumu la kuwatambua mashujaa katika jamii. Umesema kwamba shujaa wa kwanza ni mwananchi. Nimesikia mkikashifu kwamba bado hilo halijatimizwa katika jamii, lakini wamesema kwamba tangu katiba mpya wamewatambua watu 600 na Disemba hii tunatarajia kwamba watawatambua watu wengine.
Ndio.
Leo amemtambua yule msichana wa shule ya Moi Girls aliyefariki akiwasaidia wenzake, na yule jamaa kule Pwani aliyetoa ekari 2 za ardhi ili Kuweka maeneo ambako yangesaidia wenyeji kupata maji. Tunaelekea katika njia ambayo inastahili kama taifa.
Amefanya jambo nzuri ndio kuwatambua hao. Kwa mfano huyu alipeana heka 2 za shamba lake, na jambo la maana, huyu ni shujaa. Lakini kuna wangapi katika serikali, katika siasa ambao wana mahekari maelfu na hawajapeana hata kuota, hata ploti moja kwa wale ambao hawana makao? Ushujaa uko wapi? Ukienda nchi za ng'ambo kuna matajiri wengi, mabilionea ambao hela zao huwa wanatengeza ile tunaita foundation kusaidia wananchi, kusaidia maskini, kusomesha watoto ambao hawezi pata hela za kwenda katika shule, kusaidia katika wahitaji hii utafiti mbalimbali wa kisayansi. Huo ni ushujaa, kutumia mali yako ama rasilimali yako kujenga nchi. Lakini hao kuwatazama wote, kwanza wengi wao, mtu akiingia bunge kwa mfano ama katika uongozi, ana mwili mwembamba kama Barak. Baada ya miezi 6 ameanza kufura kidogo, hata kutembea inakuwa ni shida. Huo sio shujaa, huo ni ulafi.
Ni ulafi.
Tulifanya makosa kama taifa kubadilisha jina la hii siku kutoka Kenyatta Day hadi kuenda Mashujaa Day.
Hapana, hapana,
Hatukufanya kosa lolote.
hapana.
Naam.
Alivyosema Barak, tujiulize maswali nafsi yetu, tujiulize tutaanzia wapi kujenga nchi yetu, tutatambua vipi wale ambao ni mashujaa wa ukweli. Wakenya milioni 45, hao wote ni mashujaa wa nchi hii, sio wachache ambao wanachaguliwa na viongozi ambao hatujui wanatumia system aina gani.
Tufungie kwa sekunde chache Barak, tukienda mbele, tukielekea mbele kama taifa tunastahili kufanya nini?
Kitu ambacho nimesikia cha muhimu kilichotajwa leo ni kuwa kutaundwa taasisi, na hiyo taasisi iwe ndio itakayokuwa taasisi husika katika kuwatambua mashujaa.
Kwa maneno machache tafadhali. Naam.
Na wanapounda hiyo taasisi iundwe kwa misingi ya kuweka pale watu ambao ni waadilifu, watu wa hekima, ambao hawatapeana ushujaa au taji la ushujaa na medali za ushujaa kwa watiritimba, matapeli, vibaraka, wahujumu wa uchumi, wanyakuaji wa mashamba, wauaji, wamwagaji wa damu na watu wengine kama hao, kwa sababu unapoingia katika hiyo washa ya ushujaa utapata kuwa imeshirikisha kila mtu pamoja na uchafu na watu wa aina mbalimbali.
Naam.
Lakini tusichoke, kwa sababu ndio tunaendelea na mapambano ya kuweza kuwa taifa, na baadaye mashujaa wa ukweli wataweza kutambuliwa.
Naam, shukran sana wageni wetu kwa kutufanikishia majadiliano ya hii leo kwenye Darubini ya Siasa. Natumai kwamba Wakenya wamepata majibu yao. Naam, nasema asanti sana.
Asante.
Tumekuwa naye Caleb Atemi na Barak Muluka ambao ni wanahistoria, wasomi, waandishi na wewe ushaingia sasa katika siasa na ni katibu mkuu wa chama cha ANC kwa hivi sasa.
Useme uambie watu ukweli.
Ndio. Haya, asanteni sana kwa muda wenu mtazamaji, tulikuwa